Haina mantari chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Mtukufu chifu, nimepokea taarifa kwa Kitana ameonekana maeneo ya maficho.
Sasa taarifa za Kitana sehemu alipo tayari zimeweza kufichuka, manake hii inakwenda kumkosti mtoto wa chifu. Mambo ni mapya kinomanoma. Sasa je, tayari Mwamba kashatoa siri zake, yani kashazungumza ukweli wote? Kumbuka aliyekuwa anafahamu ili swala alikuwa ni Manyakenda, na siku zote kama unavyojua amekuwa akiwa na bahati sana ya kuweza kuzipata zile za ndani kabisa na za moto. Kwa hivyo inapofikia wakati wake pia, kwa hivyo hizo taarifa zinakuwa kama vile zinamuona. Sasa amejikuta akimwambia pia huyu ambaye ni Maginga, ikimaanisha kwamba ni mwendelezo wa kuweza kuwaambia watu. Kumbuka hizo taarifa ni nyeti na ni nzito kinomanoma. Sasa kabla sija kufahamisha mtu ambaye amezivujisha hizo taarifa, labda nikuibie siri tu, tayari mipango ya huyu ambaye ni Nyanza tayari imeshakwisha kuanza. Lakini pia kama unavyojua ameweza kumpa nguvu Kitana, nguvu zake zimeweza kurejea. Maanake Kitana pia ana uwezo wa kufanya nguvu zake mambo yakawa shwari kabisa. Sasa mambo yote yanajiri haya ni kwamba mtoto wa chifu ndio yupo hatarini. Hili ndio linakuja kuwa balaa zito kinomanoma. Sasa Mwamba akashtuka kwa sababu anajiuliza kwamba je, imekuwaje kuwaje, imefahamikaje? Imefahamikaje? Hilo ndio swali kubwa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na ukikubali tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwa upande wako binafsi kwamba je, taarifa hizi za chifu kuweza kufahamu Kitana alipo, je, itakuwa ni ushindi? Lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa Ngalewa pia kapata nafasi ya kuweza kuishi sehemu jirani, huku mipango yake ikiwa ni kuweza kuona hasa himaya ya Matale ni kipi kinachokwenda kujiri. Hii inamaanisha kwamba katika hii himaya ya Matale mambo mapya yanakwenda kuibuka na mengi sana, kwa sababu tayari Binyanza ameshakwisha kutangaza kwamba anataka aonyeshe kwamba Ngalewa alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Kumbuka Ngalewa ndio mshikaji wake sana katika hiyo himaya, lakini kwa sasa hivi kashaanza kutengeneza mifumo yake, hasa kwa upande wa mjukuu wake ambaye ni Maginga, aweze kuhakikisha anatengeneza ufalme wake na kuangusha huo utawala. Basi dondosha maoni yako binafsi hapo, lakini pia hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi huu. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikujuze tu hapa tunazungumzia uchambuzi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea. Sasa mwanzoni kabisa tulimwona Binyanza akimchukua Kitana. Kama kawaida katika hatua iliyopita tuliweza kuona namna gani Kitana alivyokuwa akijifumua nywele na nini, kwa hivyo hivyo. Sasa akamchukua Kitana akaweza kumpeleka sehemu fulani hivi kwenye maji maji hivi, kisha kumpatia nguvu nyingi zaidi. Sasa nguvu alizompatia Kitana hapo huyo Binyanza ni nguvu ambazo zitamsaidia kuweza kumlinda, lakini pia zitakuwa zikimweka sawa. Lakini pia kumbuka ni kwamba aliweza kumjuza na kumwambia kwamba nguvu zote atampatia pindi muda na saa zitakapofika, na yeye ndiye atakayemwamuru, kitu ambacho kilimwekea wasiwasi mkubwa sana Kitana na kupata mashaka kwamba je, kazi hiyo ambayo anaizungumzia Binyanza ni ipi hasa? Hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Sasa nikusii tuendelee kuwa na mimi hasa kubonyeza neno subscribe, kisha nitakujuza vitu vingi sana ambavyo aidha ulikuwa huvifahamu. Sasa wakati huo tukiendelea kujili ni kwamba baba yake na Kitana amejikuta akienda kikaa kwenye mti pale na nini, akajikuta akifokewa na nini, mambo ikiwa mengi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi bado anaendelea kupambana kuweza kuona namna gani ataweza kuhakikisha binti yake anakuwa salama, kitu ambacho kwa upande wake binafsi anaona ni kama ni anajiletea matatizo makubwa. Lakini anafanya haya yote kwa sababu haoni thamani tena ya kuwepo hapa, kwa sababu ikitokea kifa basi, kwa sababu yeye ana mtoto mmoja tu na amepambana miaka yote hadi anazeeka hapo, kajikuta ndo huyo huyo mtoto aliye naye. Kwa hivyo yupo tayari hata afe yeye kwa sababu mtoto wake akae awe salama kuliko kumpoteza mtoto ambaye alimpambania kwa miaka mingi halafu kisha aweze kuachana naye tu karibu. Sasa tuachane na hayo, tuje katika upande mwingine bana. Sasa ni wakati ambao hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Manyakenda kajikuta kalopoka tu, halafu taarifa nyeti sana ambazo zipo, kataja sehemu ambayo anapojua Kitana alipo, kitu ambacho kwa upande wa Maginga kamwambia asisubutu kuweza kuzungumza kwa mtu yeyote. Lakini najua hilo ni jambo gumu sana kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Manyakenda. Imekuwa ni mtihani mzito sana miaka kadhaa, hasa kwa upande wake, kwa sababu inakuwa ni kazi sana kujaribu kuangalia namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda na jinsi harakati zake zilivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuzungumza. Sasa hii inajili ni kwamba tayari taarifa zimeweza kuvuja.
Taarifa zimeweza kuvuja, manake imeweza kufahamika Kitana alipo. Sasa kivipi? Tuliweza kuona punde si punde ni kwamba Faru wa Zamba aliweza kutoa taarifa kwamba walinzi wote waanzishe msako upya kuweza kumsaka Kitana upya. Kwa hivyo walienda kumsaka tena upya kuweza kuhakikisha kama aidha wataweza kumpata. Turudi nyumbani sasa, turudi kule nyumbani kwa yule mama mchawi yule ambaye amemuua binti yake na kuweza kumtoa kafara. Sasa kule napo mambo ni balaa. Huenda Kitana angekuwepo basi mambo kidogo ingekuwa mazuri kwa sababu angeweza kutoa msaada, akawa amerudi yule binti ambaye aliyechukuliwa na huyu mama yake. Sasa mama yake kaona aweze kumkomesha mkuu wake hasa kwa kuweza kumfanya kipofu. Sasa hii yote pia inajiri ni kwamba baada ya kufika kupewa taarifa mume wake ikabidi aweze kuelekea kule. Tunakumbuka last time alikwenda na panga kule, lakini sasa hivi kaenda kama alivyo. Sasa alitoa warning, lakini sasa hivi kaenda kufanya mashambulizi ya hatari sana. Lakini atakapofika kule atakuta mambo ni mengine kabisa. Yaani kitu cha kwanza ni kwamba ukijaribu kuangalia huyu mama kiufupi ana roho mbaya sana kwa namna jinsi ambavyo anavyofanya. Tukiachana hao ni kwamba katika hatua inayofuata kutakuwa kuna vitu vingi sana vizuri. Sasa lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande wa Ngaliwa pia ameweza kuelekea katika ufalme mwingine wa Sumve, Kuimaya Sumve, na kwa bahati mbaya nzuri ameweza kukubaliwa, japokuwa hawakutaka kuwaza sana kwamba ni hatari gani aidha itakayomkuta. Kwa hivyo wameamua tu kukubaliana naye tu kwa sababu wameona kutokana na ukaribu alionao, hasa tunajua kabisa ukaribu alionao huyu ambaye ni ukaribu alionao hasa kwa upande mzima wa huyo mganga. Sasa tuje katika section ya mwisho kabisa ya mfalme baada ya kuzipata zile nyuzi kwamba rasmi ameweza kupatikana Kitana alipo. Sasa nikuibie tu siri kwamba huu ni mchezo ambao umepangwa na Faru wa Zamba ili kusudi waweze kujisafisha juu ya mambo yanayoendelea, lakini pia ikiwa ni mpango wa kuweza kufuta taarifa zinazosambaa za kuweza kumpindua chifu. Kwa hivyo huu pia ni mpango wa mwamba mwenyewe ambaye Faru wa Zamba kaamua aweze kufanya kuweza kuhakikisha anafuta ile taarifa zinazosambaa kuhusiana na jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hii mambo inakwenda kuwa tofauti kabisa, hawatofanikiwa kuweza kumpata, japokuwa tayari kwa mtoto wa chifu imekuwa ni pressure kubwa sana kuweza kuzipata hizo taarifa. Basi kwa muda huu niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa taarifa za Kitana sehemu alipo tayari zimeweza kufichuka, manake hii inakwenda kumkosti mtoto wa chifu. Mambo ni mapya kinomanoma. Sasa je, tayari Mwamba kashatoa siri zake, yani kashazungumza ukweli wote? Kumbuka aliyekuwa anafahamu ili swala alikuwa ni Manyakenda, na siku zote kama unavyojua amekuwa akiwa na bahati sana kuweza kuzipata zile za ndani kabisa na za moto. Kwa hivyo inapofikia wakati wake pia, kwa hivyo hizo taarifa zinakuwa kama vile zinamuuma. Sasa amejikuta akimwambia pia huyu ambaye ni Maginga, hii ikimaanisha kwamba ni mwendelezo wa kuweza kuwaambia watu. Kumbuka hizo taarifa ni nyeti na ni nzito kinomanoma. Sasa kabla sija kufahamisha mtu ambaye amezivujisha hizo taarifa, labda nikuibie siri tu, tayari mipango ya huyu ambaye ni Nyanza tayari imeshakwisha kuanza. Lakini pia kama unavyojua ameweza kumpa nguvu Kitana, nguvu zake zimeweza kurejea. Maanake Kitana pia ana uwezo wa kufanya nguvu zake mambo yakawa shwari kabisa. Sasa mambo yote yanajiri haya ni kwamba mtoto wa chifu ndio yupo hatarini. Hili ndio linakuja kuwa balaa zito kinomanoma. Sasa Mwamba akashtuka kwa sababu anajiuliza kwamba je, imekuwaje kuwaje, imefahamikaje? Imefahamikaje? Hilo ndio swali kubwa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na ukikubali tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwa upande wako binafsi kwamba je, taarifa hizi za chifu kuweza kufahamu Kitana alipo, je, itakuwa ni ushindi? Lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa Ngalewa pia kapata nafasi ya kuweza kuishi sehemu jirani, huku mipango yake ikiwa ni kuweza kuona hasa himaya ya Matale ni kipi kinachokwenda kujiri. Hii inamaanisha kwamba katika hii himaya ya Matale mambo mapya yanakwenda kuibuka na mengi sana, kwa sababu tayari Binyanza ameshakwisha kutangaza kwamba anataka aonyeshe kwamba Ngalewa alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Kumbuka Ngalewa ndio mshikaji wake sana katika hiyo himaya, lakini kwa sasa hivi kashaanza kutengeneza mifumo yake, hasa kwa upande wa mjukuu wake ambaye ni Maginga, aweze kuhakikisha anatengeneza ufalme wake na kuangusha huo utawala. Basi dondosha maoni yako binafsi hapo, lakini pia hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi huu. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikujuze tu hapa tunazungumzia uchambuzi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea. Sasa mwanzoni kabisa tulimwona Binyanza akimchukua Kitana. Kama kawaida katika hatua iliyopita tuliweza kuona namna gani Kitana alivyokuwa akijifumua nywele na nini, kwa hivyo hivyo. Sasa akamchukua Kitana na kuweza kumpeleka sehemu fulani hivi kwenye maji maji hivi, kisha kumpatia nguvu nyingi zaidi. Sasa nguvu alizompatia Kitana hapo huyo Binyanza ni nguvu ambazo zitamsaidia kuweza kumlinda, lakini pia zitakuwa zikimweka sawa. Lakini pia kumbuka ni kwamba aliweza kumjuza na kumwambia kwamba nguvu zote atampatia pindi muda na saa zitakapofika, na yeye ndiye atakayemwamuru, kitu ambacho kilimwekea wasiwasi mkubwa sana Kitana na kupata mashaka kwamba je, kazi hiyo ambayo anaizungumzia Binyanza ni ipi hasa? Hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Sasa nikusii tuendelee kuwa na mimi hasa kubonyeza neno subscribe, kisha nitakujuza vitu vingi sana ambavyo aidha ulikuwa huvifahamu. Sasa wakati huo tukiendelea kujili ni kwamba baba yake na Kitana amejikuta akienda kikaa kwenye mti pale na nini, akajikuta akifokewa na nini, mambo yakiwa mengi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi bado anaendelea kupambana kuweza kuona namna gani ataweza kuhakikisha binti yake anakuwa salama, kitu ambacho kwa upande wake binafsi anaona ni kama ni anajiletea matatizo makubwa. Lakini anafanya haya yote kwa sababu haoni thamani tena ya kuwepo hapa, kwa sababu ikitokea kifa basi, kwa sababu yeye ana mtoto mmoja tu na amepambana miaka yote hadi anazeeka hapo, kajikuta ndo huyo huyo mtoto aliye naye. Kwa hivyo yupo tayari hata afe yeye, kwa sababu mtoto wake akae awe salama kuliko kumpoteza mtoto ambaye alimpambania kwa miaka mingi halafu kisha aweze kuachana naye tu karibu. Sasa tuachane na hayo, tuje katika upande mwingine bana. Sasa ni wakati ambao hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Manyakenda kajikuta kalopoka tu, halafu taarifa nyeti sana ambazo zipo, kataja sehemu ambayo anapojua Kitana alipo, kitu ambacho kwa upande wa Maginga kamwambia asisubutu kuweza kuzungumza kwa mtu yeyote. Lakini najua hilo ni jambo gumu sana kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Manyakenda. Imekuwa ni mtihani mzito sana miaka kadhaa, hasa kwa upande wake, kwa sababu inakuwa ni kazi sana kujaribu kuangalia namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda na jinsi harakati zake zilivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuzungumza. Sasa hii inajili ni kwamba tayari taarifa zimeweza kuvuja. Taarifa zimeweza kuvuja, maana yake imeweza kufahamika Kitana alipo. Sasa kivipi? Tuliweza kuona punde si punde ni kwamba Faru wa Zamba aliweza kutoa taarifa kwamba walinzi wote waanzishe msako upya kuweza kumsaka Kitana upya. Kwa Kwa hivyo walienda kumsaka tena upya kuweza kuhakikisha kama aidha wataweza kumpata. Turudi nyumbani sasa, turudi kule nyumbani kwa ule mama mchawi yule ambaye amemuua binti yake na kuweza kumtoa kafara. Sasa kule napo mambo ni balaa. Huenda Kitana angekuwepo basi mambo kidogo ingekuwa mazuri kwa sababu angeweza kutoa msaada, akawa amerudi yule binti ambaye aliyechukuliwa na huyu mama yake. Sasa mama yake kaona aweze kumkomesha mkuu wake hasa kwa kuweza kumfanya kipofu. Sasa hii yote pia inajiri ni kwamba baada ya kufika kupewa taarifa mume wake ikabidi aweze kuelekea kule. Tunakumbuka last time alikwenda na panga kule, lakini sasa hivi kaenda kama alivyo. Sasa alitoa warning, lakini sasa hivi kaenda kufanya mashambulizi ya hatari sana. Lakini atakapofika kule atakuta mambo ni mengine kabisa. Yaani kitu cha kwanza ni kwamba kujaribu kuangalia huyu mama kiufupi ana roho mbaya sana kwa namna jinsi ambavyo anavyofanya. Tukiachana hao ni kwamba katika hatua inayofuata kutakuwa kuna vitu vingi sana vizuri. Sasa lakini pia tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande wa Ngalewa pia ameweza kuelekea katika ufalme mwingine wa Sumve, Kuimaya Sumve, na kwa bahati mbaya nzuri ameweza kukubaliwa, japokuwa hawakutaka kuwaza sana kwamba ni hatari gani aidha itakayomkuta. Kwa hivyo wameamua tu kukubaliana naye tu kwa sababu wameona kutokana na ukaribu alionao, hasa tunajua kabisa ukaribu alionao huyu ambaye ni ukaribu alionao hasa kwa upande mzima wa huyo mganga. Sasa tuje katika section ya mwisho kabisa ya mfalme baada ya kuzipata zile nyuzi kwamba rasmi ameweza kupatikana Kitana alipo. Sasa nikuibie tu siri kwamba huu ni mchezo ambao umepangwa na Faru wa Zamba ili kusudi waweze kujisafisha juu ya mambo yanayoendelea, lakini pia ikiwa ni mpango wa kuweza kufuta taarifa zinazosambaa za kuweza kumpindua chifu. Kwa hivyo huu pia ni mpango wa mwamba mwenyewe ambaye Faru wa Zamba kaamua aweze kufanya kuweza kuhakikisha anafuta ile taarifa zinazosambaa kuhusiana na jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hii mambo inakwenda kuwa tofauti kabisa, hawatofanikiwa kuweza kumpata, japokuwa tayari kwa mtoto wa chifu imekuwa ni pressure kubwa sana kuweza kuzipata hizo taarifa. Basi kwa muda huu niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Sasa taarifa za Kitana sehemu alipo tayari zimeweza kufichuka, manake hii inakwenda kumkosti mtoto wa chifu. Mambo ni mapya kinomanoma. Sasa je, tayari mwamba kashatoa siri zake, yani kashazungumza ukweli wote? Kumbuka aliyekuwa anafahamu ili swala alikuwa ni Manyakenda, na siku zote kama unavyojua amekuwa akiwa na bahati sana kuweza kuzipata zile za ndani kabisa na za moto. Kwa hivyo inapofikia wakati wake pia, kwa hivyo hizo taarifa zinakuwa kama vile zinamuuma sana. Sasa amejikuta akimwambia pia huyu ambaye ni Maginga, hii ikimaanisha kwamba ni mwendelezo wa kuweza kuwaambia watu. Kumbuka hizo taarifa ni nyeti na ni nzito kinomanoma. Sasa kabla sija kufahamisha mtu ambaye amezivujisha hizo taarifa, labda nikuibie siri tu, tayari mipango ya huyu ambaye ni Nyanza tayari imeshakwisha kuanza. Lakini pia kama unavyojua ameweza kumpa nguvu Kitana, nguvu zake zimeweza kurejea. Maana Kitana pia ana uwezo wa kufanya nguvu zake mambo yakawa shwari kabisa. Sasa mambo yote yanajiri haya ni kwamba mtoto wa chifu ndio yupo hatarini. Hili ndio linakuja kuwa balaa zito kinomanoma. Sasa mwamba akashtuka kwa sababu wanajiuliza kwamba je, imekuwaje kuwaje, imefahamikaje? Hilo ndio swali kubwa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na ukikubali tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwa upande wako binafsi kwamba je, taarifa hizi za chifu kuweza kufahamu Kitana alipo, je, itakuwa ni ushindi? Lakini pia tumeweza kuona kwa upande wa Ngalewa pia kapata nafasi ya kuweza kuishi sehemu jirani, huku mipango yake ikiwa ni kuweza kuona hasa himaya ya Matale ni kipi kinachokwenda kujiri. Hii inamaanisha kwamba katika hii himaya ya Matale mambo mapya yanakwenda kuibuka na mengi sana, kwa sababu tayari Binyanza ameshakwisha kutangaza kwamba anataka aonyeshe kwamba Ngalewa alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Kumbuka Ngalewa ndio mshikaji wake sana katika hiyo himaya, lakini kwa sasa hivi kashaanza kutengeneza mifumo yake hasa kwa upande wa mjukuu wake ambaye ni Maginga, aweze kuhakikisha anatengeneza ufalme wake na kuangusha huo utawala. Basi dondosha maoni yako binafsi hapo, lakini pia hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi huu. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikujuze tu hapa tunazungumzia uchambuzi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata updates kamili juu ya kile kinachoendelea. Sasa mwanzoni kabisa tulimwona Binyanza akimchukua Kitana.
Kama kawaida katika.